Niko hapa nataka kuzungumza na nyinyi wanaume. Nyinyi wanaume tumechoka sisi wake zenu. Wakati tunaanzana mapenzi ya mwanzo mwanzo vile tunapotongozana sijui nini, wakati huo utakuwa unanipenda. Mwanaume unanitomba mpaka nasikia raha. Unanigeuza geuza, unanitomba huku mama, unanitomba kule mama, mpaka nikafurahi, mpaka nikasikia hatua ya kusema mwanaume huyu jamani ananifikisha kileleni. Na ukumbuke kwamba sio kwamba ulivyokuwa unanitomba wewe ulikuwa peke yako, labda mlikuwa mnanitomba wawili watatu, lakini nilikuona wewe ndio wa maana, unanitomba vizuri mpaka nikaamua kuingia kwenye ndoa, ukaamua kunioa. Basi nikishaingia kwenye ndoa, nimezaa ama la sijazaa, miaka imesogea, toba roho yangu ndo kabisa. Yaani mwanaume ukishaingia ndani ya ndoa, sijui mnarogwa, sijui ni nini, sijui ni Mwenyezi Mungu, sijui ni mkono wa mtu ya Rabbi, sijui. Lakini mwanaume mnakuwa, sisi wanawake mnatuonea. Hiki ni kilio cha wanawake karibia wote sasa hivi. Wanawake hatukojoi kwenye nyumba zetu. Wanawake hatukojoi. Wanawake hatufiki mwisho. Wanawake hatusikii raha mapenzi. Mwanaume unataka wewe kila siku nikikaa kitandani nikukatie miuno, nikufanyie nini? Utasikia katika basi mke wangu. Fanya hivi basi mke wangu. Wewe mwenyewe nakwambia unachokifanya. Ukishakojoa wewe basi ushainuka, ushaenda, ushalala upande wa pili. Aidha basi ukanawe ama hata usinawe, ushaenda kulala. Lakini ukumbuke mimi mwanamke ulivyonioa na hisia, zile hisia huwa hazifi. Nina hisia kama nilivyokuwa na hisia mwanzo, na ndivyo hivyo hivyo nitaendelea kuwa na hisia zangu. Hivyo nitaendelea kuwa na hisia zangu. Usifikiri kwamba ulivyonioa basi au umeshanizalisha basi zile hisia zangu nimezifunga funga ndani ya blanketi nikazitia uvunguni. Hapana. Tena nikishazaa hisia ndo zitachamaa. Wanaume mnavyotufanyia kwa kweli sio haki. Hili jambo limekuwa ni story, imekuwa ni gumzo. Hili ni janga, ni janga. Wanawake hatutomwi tukarizika majumbani kwetu. Mwanamume anakutomba kidogo kidogo. Mwanaume akiingiza moja, kwa sababu mwanaume mwingine unaweza toka kumhesabia. Akiingiza moja, mbili, tatu, he he he, kashakujoa. Akishakujoa tena wewe huna maana. Hakujali. Hakufikiri kwamba mke wangu naye anataka naye kukojoa. Jamani wanaume, jirekebisheni wote mnaonisikiliza. Mimi ni mmoja ya wanandoa ambao nipo kwenye ndoa, nateseka na wanaume. Wanaume mnasababisha matatizo makubwa kwenye ndoa, kwa sababu mwanamke asipokojoa ni hatari. Kwanza anapata fungus. Utakuta mwanamke kila siku ana fungus, anakuwa na hasira. Mwanamke anakuwa na hasira. Mwanamke utulivu unakuwa haupo. Nyinyi mnafikiri kwamba mwanamke kukojoa ni kitu gani? Utulivu unakuwa haupo kwenye akili yake. Mwanamke anataka atombwe, akojoe, ajiachie. Mwanamke akitombwa, akikojoa, anakuwa mpya kwenye maisha yake na ndoa inakuwa nzuri. Mimi nashangaa wanaume siku hizi, sijui mmekuwaje Arabi, sijui mmerogwa na nani, mimi sielewi. Na kama mmerogwa, kwani mchawi wenu ni mmoja? Manake ndoa nyingi zinalia. Ukisikiliza upande wa wanawake, hakuna mwanamke mwenye furaha na ndoa yake, ni wachache. Wanaume mkishatomba tu basi, ukishaingia, ukishatomba, ukishakojoa basi. Sijui kwa sababu nyimbo zinasimamaga mkisikia nyege ndio mnakuwa hamtufikiri sisi wanawake. Hata sisi pia visimi vinasimama, tunaumia na sisi pia tunataka kukojoa. Sio nyinyi tu jinsi ambavyo mkishasimamisha mbao zenu nataka mtutombe msikojoe. Jamani wanaume, jamani jamani jamani, wanaume naomba mtutombe wanawake tukojoe. Naomba mtutombe wanawake tukojoe. Kwa sababu mnaona nyinyi vile ukishakuwa mke wako yuko ndani, wengine basi wakisharudi kutoka walivyotoka, si wanatoka, si ndo michepuko, si ndo wanatoka wapi Arabi, si ndo wanatokea wapi, mimi hata sielewi. Wakishafika tu majumbani, basi akishakuingilia wewe basi ni chwa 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 chwa, kama anapiga mswaki vile, kashamaliza. Mwanamke unakaa miezi 6 hujui nini maana ya kukojoa. Hivi kweli maradhi yataisha ndani ya nyumba? Hivi siku nikikamatwa huko nje mimi na kijana akanisimamisha, kijana mwenye akili zake akasimamia kucha akanitomba, unafikiri nitaacha kwenda? Sitaangalia. Unajikuta nyumba zinavunjika, amani inatoweka, upendo unakwisha ndani ya ndoa. Ni kwa sababu kesi kubwa, ukitaka kujua kesi kubwa sasa hivi za ndoa kuvunjika, upendo unapotoweka ndani ya nyumba, ni kwa sababu wanawake hawatombwi wakakojoa, hawafikishwi kileleni. Wanaume jamani, tutombeni, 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 tukojoe, tufike vileleni. Wanaume jamani, tuoneni huruma wanawake. Utakuta, na ndio maana utakuta nyumba nyingi zinakuwa zina karaha, mama ana hasira, anapiga watoto, anatukana ovyo, ana nini, ana nyege.
Hajatombwa akakojoa. Lakini mwanamke ukimtomba akakojoa, wallahi utamuona mke wako kwanza anakuwa mpya. Wallahi mke wako anakuwa na upendo. Wallahi mke wako ni atakufanyia kila kitu. Lakini utashangaa mwanamume, mimi kama mwanamume unakuwa utombi mwanamke akakojoa. Inakuwaje sasa kama mwanamke akojoi? Kuna nini sasa hapo? Mtombe mwanamke akojoe. Akishakojoa basi utaona kila kitu kitakwenda sawa. Mwanamke akishakojoa kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna kitakachobadilika ndani ya nyumba. Kitu gani? Mnakuwa mtutombe tukakojoa. Ni nini? Tutombeni wanawake tukojoe. Tukishakojoa basi mtaona wenyewe kila kitu kitakwenda sawa. Kitu gani hamtutombe tukakojoa wanawake? Ni nini haswa? Na kuombeni wanaume. Naombeni wanaume mtutombe tukojoe. Nadhani wanaume wote mmenisikia. Kilio changu na shida yangu ni hiyo. Wanaume mtusikie sisi wanawake tutombe tukojoe. Hilo tu kwa siku ya leo. Nyinyi wanaume tumechoka sisi wake zenu. Wakati tunaanzana mapenzi ya mwanzo mwanzo pale tunapotongozana sijui nini, wakati huo utakuwa unanipenda. Basi sex, tukiingia kwenye sex mwanaume unanitomba mpaka nasikia raha. Unanigeuza geuza, unanitomba huku mama, unanitomba kule mama, mpaka nikafurahi, mpaka nikasikia hatua ya kusema mwanaume huyu jamani ananifikisha kileleni. Na ukumbuke kwamba sio kwamba ulivyokuwa unanitomba wewe ulikuwa peke yako, labda mlikuwa mnanitomba wawili watatu, lakini nilikuona wewe ndio wa maana, unanitomba vizuri mpaka nikaamua kuingia kwenye ndoa, ukaamua kunioa. Basi nikishaingia kwenye ndoa, nimezaa ama la sijazaa, miaka imesogea, toba roho yangu ndo kabisa. Yaani mwanaume ukishaingia ndani ya ndoa, sijui mnarogwa, sijui ni nini, sijui ni Mwenyezi Mungu, sijui ni mkono wa mtu ya Rabbi, sijui. Lakini mwanaume mnakuwa, sisi wanawake mnatuonea. Hiki ni kilio cha wanawake karibia wote sasa hivi. Wanawake hatukojoi kwenye nyumba zetu. Wanawake hatukojoi. Wanawake hatufiki mwisho. Wanawake hatusikii raha mapenzi. Mwanaume unataka wewe kila siku nikikaa kitandani nikukatie miuno, nikufanyie nini? Utasikia katika basi mke wangu. Fanya hivi basi mke wangu. Wewe mwenyewe nakwambia unachokifanya. Ukishakojoa wewe basi ushainuka, ushaenda, ushaenda upande wa pili. Aidha basi ukanawe ama hata usinawe, ushaenda kulala. Lakini ukumbuke mimi mwanamke ulivyonioa na hisia, zile hisia huwa hazifi. Nina hisia. Kama nilivyokuwa na hisia mwanzo na ndivyo hivyo hivyo nitaendelea kuwa na hisia zangu. Usifikiri kwamba ulivyonioa basi au umeshanizalisha basi zile hisia zangu nimezifunga funga ndani ya blanketi nikazitia uvunguni. Hapana. Tena nikishazaa hisia ndo zinachachamaa. Wanaume mnavyotufanyia kwa kweli sio haki. Hili jambo limekuwa ni story, imekuwa ni gumzo. Hili ni janga, ni janga. Wanawake hatutomwi tukarizika majumbani kwetu. Mwanamume anakutomba kidogo kidogo. Mwanaume akiingiza moja, basi mwanaume mwingine unaweza toka kumhesabia. Akiingiza moja, mbili, tatu, kashakojoa. Akishakojoa tena wewe huna maana. Hakujali. Hakufikiri kwamba mke wangu naye atakania kukojoa. Jamani wanaume, jirekebisheni wote mnaonisikiliza. Mimi ni mmoja ya wanandoa ambao nipo kwenye ndoa, nateseka na wanaume. Wanaume mnasababisha matatizo makubwa kwenye ndoa. Kwa sababu mwanamke asipokojoa ni hatari. Kwanza anapata fungus. Utakuta mwanamke kila siku ana fungus. Anakuwa na hasira. Mwanamke anakuwa na hasira. Mwanamke utulivu unakuwa haupo. Nyinyi mnafikiri kwamba mwanamke kukojoa ni kitu gani? Utulivu unakuwa haupo kwenye akili yake. Mwanamke anataka atombwe, akojoe, ajiachie. Mwanamke akitombwa, akikojoa anakuwa mpya kwenye maisha yake na ndoa inakuwa nzuri. Mimi nashangaa wanaume siku hizi, sijui mmekuwaje Arabi, sijui mmerogwa na nani, mimi sielewi. Na kama mmerogwa, kwani mchawi wenu ni mmoja? Manake ndoa nyingi zinalia. Ukisikiliza upande wa wanawake, hakuna mwanamke mwenye furaha na ndoa yake, ni wachache. Wanaume mkishatomba tu basi, ukishaingia, ukishatomba, ukishakojoa basi. Sijui kwa sababu nyimbo zinasimamaga mkisikia nyege ndio mnakuwa hamtufikiri sisi wanawake. Hata sisi pia visimi vinasimama. Tunaumia na sisi pia tunataka kukojoa. Sio nyinyi tu jinsi ambavyo mkishasimamisha mbao zenu mnataka mtutombe msikojoe. Jamani wanaume, jamani jamani jamani. Wanaume naomba mtutombe wanawake.
Tukojoe. Naomba mtutombe wanawake tukojoe. Kwa sababu mnaona nyinyi vile ukishakuwa mke wako yuko ndani, wengine basi wakisharudi kutoka walivyotoka, si wanatoka, si ndo michepuko, si ndo wanatoka wapi Arabi, si ndo wanatokea wapi, mimi hata sielewi. Wakishafika tu majumbani, basi akishakuingilia wewe basi ni chwa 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 chwa, kama anapiga mswaki vile, kashamaliza. Mwanamke unakaa miezi 6 hujui nini maana ya kukojoa. Hivi kweli maradhi yataisha ndani ya nyumba? Hivi siku nikikamatwa huko nje mimi na kijana akanisimamisha, kijana mwenye akili zake akasimamia kucha akanitomba, unafikiri nitaacha kwenda? Sitaangalia. Unajikuta nyumba zinavunjika, amani inatoweka, upendo unakwisha ndani ya ndoa. Ni kwa sababu kesi kubwa, ukitaka kujua kesi kubwa sasa hivi za ndoa kuvunjika, upendo unapotoweka ndani ya nyumba, ni kwa sababu wanawake hawatombwi wakakojoa.